Mimi naitwa Margaret Fred Tema. Ilikuwa Jumapili saa 1. Ilikuwa Jumapili saa 1 jioni. Mtoto alinyanyua ndoo kwenda kuchota maji bombani, na sio mbali na hapa, ni jirani tu. Baada ya mtoto kwenda kuchota maji saa 1 jioni, aliambiwa na dada yake, unaenda wapi kuchota maji saa hizi usiku, kwa nini unaenda kuchota maji? Akamwambia dada yake, niache naenda kuchota maji hapo bombani. Dada yake akamwambia sawa, kama unaenda kuchota maji saa hii na nimekunyima, haya basi. Ndo akachukua ndoo akaenda kuchota maji. Kufika bombani akaacha maji, akaacha ndoo, akaondoka. Mimi kurudi saa 1 nyumbani, maana nitoka kwenye kazi za watu ninazofanya shughuli zangu ndogo ndogo za ndani, na siwezi kuondoka kwenye nyumba ya watu bila kukabidhi mwenye nyumba funguo. Ndio kurudi kuuliza mtoto yuko wapi, naambiwa alienda bombani kuchota maji saa 1. Ikabidi nimwambie wadogo zake, dada zake, hebu kamwangalie kama amerudi, kama yuko bombani. Huenda dada zake wakamkuta hayuko bombani. Ndio wakaja wakatoa taarifa wakaniambia hayuko bombani. Ikabidi mimi nianze kuambia, nimwambie dada yake mkubwa, hebu kamwambie balozi mtoto haonekani, na mimi tupite hivi. Mimi nikaanza tukagawanya na mtoto. Mimi nikaendelea kutafuta, maana bado ilikuwa saa 1 hiyo. Mimi nikaendelea kutafuta na dada yake akaendelea kutafuta sehemu nyingine na balozi. Tulitafuta kuanzia hiyo saa 1 mpaka saa 7 za usiku. Ndio mtoto wangu huyo binti wangu mkubwa ndo akafanikiwa kumpata mhalifu. Akamwambia balozi, huyu hapa mhalifu wetu. Balozi ndo akatokea akamkamata. Mtoto akaendelea kumwambia, haya twende sasa ukatuoneshe mtoto. Balozi akamwambia, haya sawa, mwachie, labda anaenda kutuonesha mtoto. Wakaondoka na balozi vizuri mpaka sehemu ya tukio. Akasema yeye twende nikaoneshe mtoto mahali nimemweka. Balozi kufika anamwambia twende ni pale. Akamwambia kwenye mahindi, akamwambia yeye yuko kwenye mahindi ndo nimemficha huko. Kwa kuwa ni usiku, balozi akamwambia mtoto usipite huku kwenye mahindi, acha mimi nipite, baki na mhalifu mshikilie. Balozi kuhangaika akamwambia mtoto, akamwambia kwani si atanikimbia ataniponyoka? Akamwambia hata akikimbia tutamkamata tu, maana ushahidi ameshauongea wote. Balozi kuingia kwenye mahindi hajamkuta mtoto. Ile ndo arudi atoe taarifa kwa huyo mwenye tukio, akakuta mwanangu anamwambia kama mdogo wangu hatapatikana mimi napiga simu polisi. Ile wakati mtoto wangu anapiga simu polisi, akampiga mtoto mkono. Ndo sehemu ya kutoroka sasa na kukimbia. Mtoto akafanikiwa kuburuzana naye mpaka akamvua nguo ya nje na maeboebo aliyokuwa ameyavaa hapo kwenye hatua ya balozi. Basi mimi baada ya hivyo kurudi nikamwambia mtoto, nikamwambia balozi, umefanikiwa kumpata? Maana tumegawana kazi, umefanikiwa? Akaniambia hatujafanikiwa kumpata. Basi mimi nilirudi nalia tu, sikuweza kukaa. Nikaendelea kutafuta mpaka saa 8 kasoro saa 9, maana balozi kama jibu ameshatoa na aliendelea kutafuta. Siku ya Jumatatu tukashirikiana na balozi, hakukata tamaa, tukaendelea na watu wengine kuendelea kuwa nao, hakukata tamaa, tukaendelea kutafuta. Vijana walijitokeza kwa kweli, tukatafuta nao mpaka saa 9 za usiku kwenye manyumba hayo yajaisha mbalimbali, kwenye manyumba mbalimbali ambayo hayajaisha. Akamwambia, nikamwambia hivyo. Sasa kwenye hiyo nyumba hazijaisha, vijana wakawa wamejitokeza wengi, tukaungana nao kwa pamoja kuanzia hiyo saa, maana tulipanga na balozi tuanze kutafuta msako saa 3 za usiku, huenda kwenye nyumba ambazo hazijaisha ndo bado wanajificha na huyo kijana. Tukaanza hiyo saa 3 msako mpaka saa 9 za usiku kwenye manyumba ambayo hayajaisha, vijana waliojitokeza pamoja na mimi mama nikiwepo. Sasa nilikuita tu usikilize. Sasa mimi balozi tulivyoshirikiana nao mpaka saa 9 ya usiku, balozi akaniambia kapumzike. Na mimi acha tukapumzike, tufikirie tena kesho yake Jumanne. Jumanne tukapiga msako tena maeneo huko juu huko usiku, shule inaitwa Iboru kule juu ya msingi huko. Tukaanza kutafuta tena hiyo saa 3 mpaka tena saa 9 za usiku, hakuna mafanikio yoyote. Ndio hiyo tena jana nikasema, Mungu unajua we mwenyewe, wewe ndio uliyenipa na we mwenyewe ndio wakumrudisha. Changamoto nazopitia ni nyingi.
Hakuna anayejua naleaje watoto wangu, hakuna anayejua naishije na watoto wangu jamani. Naombeni wananchi, naombeni serikali mnisaidie watoto wangu jamani, naombeni mnisaidie tu mahali wa mtoto wangu aliko jamani, akapatikane tu jamani, maana sijui ameuawa, sijui yuko mzima jamani, mi sijui. Na mazingira yangu ndo kama haya, maisha yangu ndo kama haya. Naombeni serikali mnisaidie, naombeni jamani, mniokoe, mnisaidie tu, maana nachoka, napambana na watoto wangu jamani, sijui nimepoteza mtoto wangu, sijui. Naombeni mnisaidie mimi, naombeni.
Na kabla ya hapo, huyo kijana alishawahi kuona na mtoto wako au kuna fununu zozote kwamba yuko na?
Mimi sijawahi kumuona mtoto wangu, ndo huyu hapa. Binti wangu siku moja alisema nilikuwa naenda dukani muda wa mchana, akamkuta amesimama naye, akamuonya, akamwambia kama mbona unasimama na mdogo wangu unamwambia nini? Akamwambia hamna kitu naongea naye, alikuwa ananisalimia tu. Akamwambia naomba ukirudia kusimama na mdogo wangu tamwambia mama yangu. Huyu ndo aliyemwambia hivyo. Sasa juzi kuna mama ndo aliyetupa shaka, akatwambia mimi kweli sikai nyumbani, hiyo geti ambayo ndo hiyo nyumba ya tukio inayofanyika sio mbali na hapa, pia ni la karibu, maana ule mama ndo alitupeleka mpaka hapo, na yeye ndo anapangisha maeneo hayo hayo. Ndo akaniambia jamani, kama ni mtoto wako amepotea, sikujua kwamba ni huyo. Mi nikiendaga kazini nikirudi sifanikiwi hata kuwakamata, na wakuta wakitoka nje ya geti. Sasa juzi nikasema taacha kazi hizi siku mbili nimhakikishe huyu anayeingia huku ndani tutanyata hata tuangalie, tukimkamata tunamweka ndani ili tujue kama anafanya maovu au la, hatujui. Kwa hiyo ndio alikuwa anatafuta hiyo promise, lakini anasema sio zaidi ya mara 10 anamwona huyo kijana akiwa na huyo mtoto.
Na huyo kijana imesemekana kwamba alikuwa gerezani, kuna ukweli wote?
Ndio, inasemekana alikuwa gerezani na ametoka, na anayejua siri zote ni huyu mama yake mdogo. Ashikiliwe mama yake mdogo jamani, naombeni ashikiliwe mama yake mdogo, akasaidia polisi jamani.
Na ulivyoenda kituo cha polisi walikwambiaje?
Waliniambia kama nendeni kwanza mkamuoji, mkamuulize, baadaye kama hata vipi ndo tutaelewa. Basi ina maana kusema ndo maana Arabi nendeni, maana ni ambao alilomshtakia ni huyo kijana baada ya mtoto kupotea. Lakini baada ya kuja kupata upelelezi kwamba yule mama ndo alikuwa anamfanyia kazi na ni ndugu yake, yani mtoto wa dada yake, ndo maana anamfichia maovu. Yeye ndo akukamatwa aseme kijana yuko wapi.
Wewe umesharudi polisi kutoa taarifa kwamba nimesikia fununu hizi na hizi ili kujua pia mwafaka wao?
Hapo sikuweza kurudi kwa sababu bado nilikuwa naendelea kutafuta mtoto. Kwa kuwa nilishaambiwa na Arabi bado niendelee kutafuta mtoto na balozi. Kwa hiyo hapo sikuweza kurudi na mpaka sasa hivi bado nilikuwa naendelea tu kutafuta mtoto.
Na kwa kijana anakadiria kuwa na miaka mingapi na mtoto wako ana miaka mingapi?
Mtoto wangu ana miaka 12 na anasoma la 6. Kijana inasemekana ana miaka 25 au kwenye 25, kwenye 24 au 25. 24.
Na shuleni kwa mtoto anasemaje walimu?
Walimu niliwaambia wakasema wataendelea kumtafuta na endapo watajua mahali aliko au watoto wenzake watapomuona watatoa taarifa shuleni.
Majirani wa kijana kule na hapa majirani zako vipi wanasemaje?
Majirani pia wanaendelea kupambana kutafuta yeye.